Aya, Biblia inasema hivi, 1 Corinthians 6:9.
Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither the immoral, nor the adulterers, nor the sexual perverts, nor
Aha. Sexual immorality imekataliwa.
That is 20th February. At last time I told you usikuje na panty. You forgot your panty kwa store. Thank God iliamka mapema nikaipata.
It was just a demonic temptation.
Don't touch me. Don't touch me.
Come on, baby.
Sijui umeangusha kitu ama si yako. Ni aje? Ah, nilidhani kwa iniza sana. Nilidhani ni kitu umeangusha, sina ubaya, uko fine. Tatu, tafadhali tunawaomba tu mazee mtu support. Si ni content creator. Hatufanyi maprank, niko hapa niko na hawa but wa record.
Okay.
Naweza enda tu niwaonyeshe ni nini. Umeona hii sura? Na nikitoa kofia na
Ah, sijui unakaa familia lakini sijui nitakuwa na wapi. But unakaa familia.
ai, kwani nyinyi mnajua kina nani?
That's all.
Madam,
Umesema ni content creator.
acha niwaonyeshe bana. Mnaniangusha bana na mnajua Willy Paul.
Eh. Na hope hautake long sana.
Ah, amenyawa dakika moja tu niwaache muendelee na maraha zenu, msije mkasema nawaharibia raha.
Okay.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah, Comrade Flavor. Okay.
Umesikia pale?
Comrade Flavor.
Shaisikia mara mingi but mi si fan wa hizo vitu.
Wewe si fan
Mm.
It's a bit familiar.
jamani, basi mni subscribe.
What do they exactly do?
Hebu mzee akwambie, akikwambia yeye si fan ni kama anaogopa, shajua ni what we exactly do, juu anajua.
Zi, zi. Ventu sipendi, sipendi tu.
Jua ni jua usherati ama unajua washerati ndio watu pendangi sana, unapatanga mtu akiwa mkora sana, hapendi hizi channel sana.
Okay, I'm not. Ah, usherati tena. Okay, otherwise ilikuwa tukusaidia na nini?
Mkubwa ameona ni kama karibu nasema ukweli, lakini naelewa sana. Mimi naomba tu tafadhalini.
Naona kama atanaswa.
Hmm?
Naona kama anaweza naswa.
Anaweza nazo, ashajua anaweza. Mkubwa, lakini hauna wengi sana, si ndio?
Uweza tukusaidia lakini sio.
Hauna wengi sana, lakini kuna wawili tu.
Ah, zi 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 zi. Wawili? Ah, bro wewe. Wewe acha hizo. Acha hizo.
Amesema labda kuna hana wengi sana, lakini unajua ameangalia hapa anaona, oh, hii ni ile channel ile nasanga washerati, akasema wewe na sasa ananipata na sijaingiza mama box.
Hebu akwambia ako na ngapi? Wacha confess kwanza.
Ati naingiza mama box. Hakuna mama anaingiza box hapa. Hakuna mama anaingiza box.
Ushaingia box?
Mimi ni wake.
Hey, congratulations. Ni wako ya sasa mmepatana hapo, ushaingia box hivi haraka aje surely?
Ah ah, huyu ni mtu tumeishi na yeye.
Ni bwana yako?
Yeah.
Ni mzee ama boyfriend?
Ni mzee.
Mzee wapi hauna pete? Hii haitishi wa babas. Bwa wa babas wanabomoa hadi pete.
Si pete ndo inaongea vile mtu anakutreat.
Nini?
Nishakwambia.
Hebu tusimame hapa msikanyagu, ni subscribe yetu tafadhali. Tafadhali nawaomba tu.
Ulikuwa unataka tukusubscribe?
Eh.
Mni subscribe.
Sasa tuone. Nasema inaitwa
Unasema inaitwa?
Comrades Flavor.
Comrades Flavor.
Nala mwambie watu subscribe tafadhalini. Tumekutana leo, niko sure mko na mabeshte.
Lazima tu support.
Sijali.
Mni support.
Sijali.
Mkubwa ameona tu kazi yetu akaogopa, yani akatense.
Ah, si ati nimeogopa, ni venye kuna watu walikuwa tuna
But I hope you are faithful. Hata kama upende hizi maneno, we just hope you are faithful. Unajua siku hizi ndoa mingi ni za kuwastiana time man.
Sure.
Hata wewe huwezi penda ukiwastiwa time. Ama unaweza penda.
Ah. But when
Unaweza ukishtuka tu wewe ni bibi wa pili utafurahia. Si hauwezi furahia.
yeah. Itakuwa so hard.
Si hata wewe unataka kitu iko na direction na kila kitu mkubwa.
Sure. But huyu namtrust.
Na kila mtu trust tu mtu wake, ni normal sana. Ni normal kutrust mtu. Si hata babako unamtrust. Lakini hauko sure kama ni wako, ni mamako anajua, si ni ukweli? So it's normal. Mkubwa, ambia basi watu tu kwa kamera, hata kama upendi maneno. Ati watu subscribe, watu jenge, at least umetuona leo mambo ni vulai. Mwambie kamera maana tumulikia hapa, acha tu watu.
Oh. Okay. Tusupport wasanii.
Ati tuende na hivi ndo mic isikike. Kuja tu hivi kidogo.
Okay.
Na uambie pia waache usherati pia.
Sawa. Tusupport wasanii na msubscribe kwa hii channel. Tusupport huyu msanii wetu agro.
Na mwache usherati. Bila amesema mwache usherati.
Mwanaume anafaa kuwa na side chicks wangapi?
Eh, bro, side chicks tena.
Na nimeuliza tu, si wewe.
Mwanaume asikuwe na side chick. Kama uko married usikuwe na side chick. Mi sina side chick.
Na kama una date bado?
Ah, bro, unataka kuniweka kwa mamtego. Ah, we usikuwe na side chick, kuwa tuna huyo wako na msubscribe.
Eh, anaogopa mama. Mama anaweza muacha. Mama, mbona unaogopa hivi? Sikianga hao wadogo ni wabaya, ni stimu.
Najua sinichome.
Kati ya pili, unajua ile pilipili ya ushago ile ndogo
Eh.
na hizi za Nairobi kubwa, gani kali sana?
Hiyo ushago.
Ndogo, si ndio?
Eh.
If you know, you know. Na ukiona mwanaume ametulia, jua mama ampeleki vizuri, ni mbio sana.
Sio hivyo.
Ah, kwani
Mimi sina
Jibu tu umesema ah, ah.
haikuwa serious. Eh.
Sawa, zile za ushago ndogo si kali, za Nairobi kubwa ndio kali.
Okay. Guys, msubscribe. Inaitwa Comrades Flavor na hakuna kucheat. Kama ni demu uko na boyfriend, una stick na huyo mmoja up to marriage. Wenye tumeolewa, unakuwa faithful to your partner.
Kati ya wasichana na wanaume, acha nikubebei, usijisumbue. Kati ya wanawake na wanaume kwa ndoa, kina nani hawatulii sana sana?
Wanaume.
Mbona wanaume
Unajua wanaume wakishapata pesa, most of them wanaenda wanatafuta more younger ladies.
huwa kule pata akiwa na pesa ama bila pesa?
Ah, wangu nilipata kama hana pesa.
Sahii ashapata,
Tuko mahali.
ashaenda kutafuta more younger ladies.
Ah, bado.
Na mbona wewe hii ni yako, mbona unatuonea?
Hiyo question ilikuwa general, so I was just kujibu general question.
Ushaipata mwanaume yupi mwenye amepata more money sasa kukujia?
More money. Ah, wengi.
Wanakusumbuanga?
Yeah, wanasumbuanga sana.
Lakini mzee akicheza nitagongewa, si ndio?
Hapana, siwezi fanya hivyo.
Najua lazima umdanganye, lakini we know the truth. Men or women in marriage who cheat most?
who cheat most, unajua mi definitely nita defend gender yetu.
Defend tafadhali.
Eh, so you know, madem ndio ana cheat.
Why women?
Ah, bro, unajua mwanamke ni mtu mwenye hata God mwenyewe haelewi hiyo kiumbe juu au hakuna mwenye ataelewa kenye mwanamke anataka, hatuelewi kenye mwanamke anataka. Ilikuwa general, wacha kusema wow, ilikuwa general.
Ah, hata yeye nitampatia, I love hii topic, hata yeye atajibu, tutakupatia tu defend.
Yeah, ilikuwa general. Yeah. Mademu ana cheat. Mademu ana cheat tu. Like mdemu anataka kucheat ana cheat tu. Hiyo namba ya cheating high sana. Watu tuko focused. Tukiamua kama tuko busy na kazi kama ni nini, hapo ndo pe tuna maintain. Unaona? Maybe hawa vijana
Machachari.
machachari hivyo ndo utasema.
Kumbe nywele ni akili. Umesema wow. Narudi tu hata ukisema vizuri.
Najua, acha nikwambie ukweli wenye uko. Men cheat more than women. Because one thing, a woman mwenye asha kuwa ready to get married. Akisha get married, yeye ana concentrate na watoto na ndoa na like being a woman who respects the man and everything. Lakini sasa mwanaume akishatoka hapo nje, aone wasichana ambao ni warembo na ako na pesa, anasema as long as I have money, I can keep as many women as possible.
And is it wrong?
Yeah, it is wrong, of course. This is not biblical.
Why? Where in the Bible that they said you should not? And in the Bible, ndio hata I pick that example from the Bible. Abraham had how many wives?
Wengi.
Abraham had many wives.
The only man who had one wife, which I'm not sure, is only Adam.
Eh, Adam peke yake.
Come on, no.
Si 100% sure lakini Adam alikuwa na mmoja.
We are not sure. So Abraham, Noah had how many wives?
Okay. Kuna Noah, kuna Abraham, kuna Solomon. You can mention them.
Even David.
Even David. But because a part is wrong, na watu wengi wanaifuata,
It was not, did God say it was wrong?
doesn't mean ati uende kwa doesn't mean, yeah, God said it is wrong.
Did God say? Si tunatumia Bible. Why? God aliwaambia wapi? I never saw God is telling Abraham it's wrong.
Hakuna penye God aliandika kitu kaa hiyo.
Aya, Biblia inasema hivi, 1 Corinthians 6:9.
Tunaope.
Open.
Hauwezi tutisha na uongo.
Aya, fungua.
First Corinthians.
6:9.
Amejua?
Unajua ni God fearing woman.
Ananielewa.
I love that though. First, oh, kumbe hata huko ni First Corinthians
Mi sina Bible ningefungua lakini
6:9.
6.
6:9.
Biblia inakataa.
Hata nisome.
Ehe, soma.
Ama si?
Niyo, soma.
Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither the immoral, nor the adulterers, nor the sexual perverts, nor thieves, nor the greedy, nor drunkard, nor revilers, nor robbers will inherit the kingdom of God.
Aha.
And such were some of you. Mimi sijaona.
God.
Miss
Sexual immorality imekataliwa.
haiko.
That is not sexual marrying.
Tunaongelea marriage.
Marrying you.
Ameuliza marriage by that. Ameuliza marriage.
Mi nimuuliza marriage. If the guy chooses to add one more woman na marry aseme ni bibi yake, shida iko wapi?
Hajauliza hizo
Shinda iko hapa.
Wapi?
wapi.
Sexual immorality ishamentioniwa.
That is not sexual immorality, ni usherati.
Bro, utashinda, utashinda, utashinda hiyo.
Usherati.
Wacha nikwambie sexual immorality ni nini. There are many forms of sexual immorality.
One.
Fornication.
Yeah.
This is sex between youths who are not married.
Kama hii yenu. Hamjaenda wedding. Iko wapi wedding? Iko wapi?
Tushaenda nyumbani.
Bro, wedding inaendanga pole pole.
Nyumbani tangu lini kwa hii Bible wakasema mkienda nyumbani you should fornicate?
As long as ushaenda wazazi wakakusikiza na ukaenda kwa pastor ukamwambia
So what?
Okay, ni vitu tunapanga, ni vitu tunapanga.
akubariki, that is marriage. Wedding gown hizi zenye mnavaa,
Google marriage.
marriage.
What is the meaning of marriage?
Marriage is union of two people for a purpose, not just, yeah, for a purpose.
So for a purpose. That is why when I bring the second wife, there's a purpose.
You bring the second wife na yet imekataliwa, that is adultery.
Now, mkubwa umeona amedanganya. But moving on swiftly, ana defend women, which is good. But ushaona kwa hiyo Bible place mwanamke ako na wanaume wawili.
Ah, hiyo hakuna, hiyo hakuna.
Mwanamke ako na wanaume wawili. Yeah.
Eh,
Wapi?
The Samaritan woman.
eh, mimi hadi hiyo sijasoma.
Hiyo kwani ni hii syllabus ya ni nini?
Hiyo mi sijasoma.
Samaritan woman and more than four men.
As husbands who knew each other.
Is actually when Jesus met the Samaritan woman on the well, alimwambia, you have many men, but even the man you are having, that is not your man, that is not your husband.
Huyo sasa ndio msherati, huyo ni fornication.
Alikuwa na more.
Si hiyo ni usherati.
Hiyo si fornication.
Eh, sijafika huko.
Hiyo ni adult.
Hiyo ni adultery yenye tumekataa.
Maybe iko lakini mi sijasoma mpaka huko.
You see?
Sasa mimi nimependi topic na mmeileta vizuri. Actually mnaielewa na nimefurahia. Ukasema men, ukasema women. Why don't I use you as example between you and you?
Aje sasa.
Who is cheating?
Aje. No one.
Asante. Na what is cheating? Let us define cheating. Is flirting cheating, mami? You have good definitions of cheating wewe.
Hata za kizungu, si ndio?
Is flirting cheating?
Yeah, of course.
Thank you. So even if you tell a man you are hot, you've cheated. Why would you say you are, if this guy tells a woman you are sexy?
I'm hot. That is cheating emotionally.
Thank you. And cheating is cheating, whether physically, emotionally, spiritually, I'm a cheat.
Yeah.
If you tell a guy you are hot, umecheat, hujacheat.
Nimecheat to some point.
So si tuangalie based on his explanation.
No, but let me defend myself first.
Mbona una defend yourself?
Hiyo ni admiration.
Kwani una cheat?
Hiyo ni admiration kwanza.
If you admire someone, you can tell someone you look good. That is appreciating God's creation.
Yeah, true.
Exactly.
When I tell you right now you look hot,
Kuna vile
nimekutoa nguo already, hadi nimekuangalia.
Ume umevuka the boundary, eh.
That is a sexual way, si ndio? You can't tell someone that you are hot. Huyu ni mtu anatamani hata kusmash.
yeah.
Ama anadanganya mkubwa.
Yes, ni ukweli juu
Yeah, boundaries ndizo tunafaa kukeep.
So hiyo si appreciating mtu.
hiyo ni kucheat.
Hiyo ni kucheat sasa.
So sasa having put these definitions together, si nione simu tuzitumie tuangalie now who is speaking. Wanasemanga words without action.
Is dead. Faith without action is dead.
Asante. Hey, faith without action. Exactly. Is dead.
Muangalie simu.
Eh.
Aje sasa.
Si tunaangalia hii cheating.
Ai, unaweza jikataa na simu, si just give your phone.
Like nakupea simu yangu naangalia.
Yeah.
Tunaangalia messages na mama. Kama una cheat pahali, you explain tuone why would you say men don't cheat na labda you are the one cheating. Why would you say women don't cheat? Maybe you're the one cheating. Now, ladies and gentlemen, these people understand the Bible so well. We want to see who is msherati. Do you have a kid?
Yeah.
Sasa it's even serious. When you cheat, you are now cheating.
Yeah. Si tumeoana.
Si hapa hakuna maneza kuwa na cheat. Both of us trust each other.
Simu ndio tunataka. Tuanze na yako mzee. Nimeona hapa kwa simu hutaki kufurahia sana.
Okay, sasa unataka kuangalia simu yangu.
Yeah. Na mama, tuko na mama tukiangalia simu yako. Tunataka utupate right.
Sisi wawili.
Okay.
Tuangalie simu yako.
Kama uko na side chicks mama, don't worry, wewe leta tu simu.
Unaangalia wapi? Wapi kwa message?
Sisi ndio tutakwambia places una cheatingi zote.
But I trust him anyway.
It's good to trust.
Niholdie hii.
Mi hata sijui, there's nothing there.
Don't worry. We've seen many say like that. Hapa tunaanza na hash 805 double plus 96 day. Unaona vitu tunaweka? Ndio asiseme na hack simu yake. No, watu ucheat wanakuanga very confident. Then una launch. Then you give him time to breathe in, to breathe out, to regret because he's even regretting.
Okay.
Tina mbona sasa nilipita hii njia leo tukakutana na uja.
Sasa
Kwani anaogopa?
no, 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 hii ndio njia napita kila siku. Sasa siwezi lalamika ati nini. Hii ndio njia napita kila siku.
Okay.
Kwani inaweza kuwa na bahati mbaya?
Sikianga ya Mungu ni mengi. Usikia amekujazia. Na wanasema that day that you will walk naked you will meet your
But kuna penye nilikuwa naenda pia.
Ati kuna penye ulikuwa unaenda.
Wewe tukiwa karibu tunataka kukupata ndio unataka kuenda places.
Si ukuwe tu mpole.
Hatulia pangwe ama
Tunatake how long?
Hapana.
Unajua nataka tu kujua tunatake how long.
We're not taking long, babe.
Okay.
mimi nasikiza madam. Madam akishaniambia nikuwe mpole, nikuwe mpole, nisikuwe mpole.
Kuwa mpole.
Asante.
It's okay.
Exactly.
Tuangalie kana kuona. Acha kuinua simu.
Ah,
Unajua, hebu ongeza light.
like, kila kitu iko sawa. Naona pregnant, no results found, don't worry.
Bro,
Ya tuna
Ati pregnant.
tafuta vitu yo.
labda si
Ume search pregnant.
Wajaribu kutafuta vitu zenye haziko.
labda amemake mtu
Those things I'm past hizo vitu.
squat, no results found. Na maybe ambia mtu you are the first one to make me squat, you never know. Come, no results found. Naweza ona you are God fearing.
I'm a certified chick.
Mi hizo
Na unajua side chick haizi save side chick. Kuna vitu wana save yana ni kama anamwambia can we meet in BNB, kama BNB unaona results ni
Mm.
me I'm just saying you're wasting your time hapo.
no results found.
Oh, vile wanaume hufanya.
There's some vitu kaa hizo hakuna.
See, mama, unajua I have 50 years experience in this field. How many cheat?
I eh. Okay.
Oh, so this is what you do.
You do your thing.
Yeah. I do what I used to do. I check BNB haiko.
But
Amana atauliza dem, hata dem anaweza mwambia beba mwet, wet haiko.
tafuta kwa kenye unaenda kupata hapo.
Jamani, mfaithful.
I know myself.
Ah, bado bado sijaingia hata love.
Huyu nilimtoa church.
Naanza ni hizi mbaya mbaya zenye hizi di
Okay, take your time.
Let me relax.
Uber. Ako tu na Uber driver ni sawa.
Haiwezi kosa, juu hiyo ndo natumia sometimes. Unaweza ingia hata kwa WhatsApp uangalie kila kitu.
Usijali nikiweka hivi nakimbia hadi WhatsApp. Oh, love ako nayo ni wewe tu akikuuliza maswali mengi.
Mm-hmm.
Turn love mko na malove zenu sitaki kusoma. Honi nilishaangalia si ndio? Honi oh, kuna msichana amekwambia kohoni bro. Ama hizi vitu nazificha ficha pale.
Eh, nilishakwambia vitu kwa siwezi pata. I'm someone who is I respect my woman.
Let me see mistake. Maybe anasema I made a mistake. No results found. Anapenda words gani mbaya mbaya niangalie.
Mbaya. Hey, labda we ni mrembo. My dramatic woman.
Anazitext bana. Hii simu ni mpya.
Eh.
No, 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 no.
No, mpya mama ashasema.
No, no, nishakawia nayo. Nishakawia nayo.
Amenunua wewe.
Okay, si ati mpya mpya, amekaa kama 4 months.
Mimi ndio maana. Wish tungepata ile yenye ulikana.
No, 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 hata hiyo yenye ningekuwa nayo ningekupea bado. There is nothing mbaya kwa simu yangu. Si hadi wewe umeona sina password. Simu yangu iko hivyo.
Ah, shika.
Unaona mama anipatie hard time. Wewe naye uko na excuses kadhaa ni kepi. But roho yangu haijakukubali sana.
Itabidi tukubali, jio ndo ukweli. In fact, sisi wote we trust each other.
Wacha nikubali on your behalf.
Ni mzuri. Hujai kuwa na kesi na watu.
Mm. Hata sijawahi mshuku.
Trust each other.
We trust each other.
Mtaachana tu siku moja. I trust you.
Hai, nimeanza roho gani wewe?
But on your God.
Timtaachana. It will end up in vacation.
Till death do you apart.
Till rapture.
Nataka mkufe at 92 muende muoane tena heaven huko, nikuje ni check simu yenu.
Bro, hizo ni za Mungu.
Heaven hakuna marriage.
Hizo ni za Mungu.
Hakuna?
Hakuna, si huko ni kusifu tu na kuabudu.
Hapana.
For sure. Ndio maana tuna do our best.
Wanaume huko ndio nitakuja, watu watakatia angels vibaya.
Yeah. What?
Sasa nitafuta.
There's nothing.
Nakumbuka words nilianza nayo, come
Down baby.
horny. How have you saved your guy?
Habi.
We are sorry, from hubby to horny. Shall I use the word horny?
No, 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 no. Labda tukiwa huko.
Kuna nini?
Men's conference.
Ai.
Umesave time yangu sana.
Hiyo ni lini sasa?
Tunaenda men's conference. Ndio next time.
Kuna shida.
Weni, hii natafuta horny. Si kuna horny. Amuoni from Nicholas kuna horny. Tukifungua hapa iko pia horny. Silikuwa masomo.
Ko serious.
Situmaana horny ndio hii horny. Ati hey, leo sijakuona job, I really wanted some strokes. I feel niko too horny, sijui juu ya ovulation. So kuja tusome yote.
Ngoja, hebu leta, leta nione.
Sitaki ni interfere na sisi tu. Ko very horny.
Naweza shika unionyeshe.
Tulia tu kwanza nikusomee. Ndio ukiona sasa mimi nishamaliza ngori zangu. Hey mambo, wanted to see you leo after work. Actually I miss you. Bibi yake akasema ati leo siko job, niko off na napeleka mtoi OC, ako na mafua, so maybe kesho ama kesho kutwa. Ati ni sawa, hakuna issue, na kuwekea hapo tuke, at least it will boost you kiasi. Ati thanks baby, unajua how life is hard kama una mzee, majukumu ni mingi. Anyway, nice day. Bibi yako ana mzee, umesikia? 7th February. Tusiku unanifuatafuata kwa store sana.
Hizo message umepata wapi?
I fear kuna CCTV na we can't dare to risk. Jamaa akasema usijali, mimi nimefanya kazi hapa for 6 years, najua base yenye CCTV haifiki, we safe baby. Ati ni sawa, sitaki wasee wajue what's going on between you and me. Anyway, nakupenda, nice day. Ati okay, more love. 16th February. Kuja in 5 minutes, niko ile base ya kawaida, kuja tu straight. Ati sawa, but maybe in 10 minutes. 20th February. Ati last time I told you usikuje na panty. You forgot your panty kwa store. Thank God iliamka mapema nikaipata. Leo upitie uchukue panty yako.
Umetoa hizi message wapi?
Next time usivalie juu we only survive na quickies. Nice day.
Bro, umetoa hizi message wapi?
Ati nitakwambia zote tu usijali. Ati yake I was overwhelmed juu nilisikia ni kama kuna mtu anakuja. I'll rectify next time. Ati hizo ni panya za huku store. No fear next time. 5th March. Hiyo ni last week probably. Hey, leo sija kuona job. I really wanted some strokes. I feel niko horny, sijui ni juu ya ovulation. Hiyo ndio ya bibi yako.
Naweza muita.
Jamaa akasema nilienda Western, muite muite tu.
Naweza muita.
Ati nilienda Western kuona mom. She's sick, nitarudi on Monday. I forgot to tell you. Nieke 10K nitakusort next month. Ati okay, give me 30 minutes and quick recovery. 10th March, this is this week. Hizo najua vizuri. Hello, in 15 minutes kuja base. Hata kuko almost kunyesha, cheza kama wewe. Ati sawa. Wacha nimalize na chairman.
Simama huko. Simama huko.
Na usikuje na suruali, suruali, suruali. Ampendi suruali hapa Nairobi sana. Mami, suruali.
Nini hiyo unasema? Suruali imedu.
Sijui ni wewe ndio unaivana unaisahau sasa, wewe ndio unaijua vizuri.
We, hebu kiasi kiasi bro, kiasi. Nikuulize. Unajua Nicholas?
Nicholas.
Unajua Nicholas?
Yeah.
Wewe Nicholas mnafanya nini?
Si ni workmate wangu. It's a colleague, yeah.
Workmate. Some hapa.
Ungemwanzia hapo kwa suruali sana sana.
Some hapa. Hizi ni nini? Nijibu, nijibu, soma, soma.
Sema hii ni text wrong.
Text wrong. Hii simu ni ya nani?
Yangu.
Umesema najua Nicholas, ndio?
Yeah.
Huyu ni nani?
He's a colleague at my workplace.
Colleague. Nadhani unaona message ziko hapo hivyo zote, si ndio? Ni zako.
Maana nimsomee moja aone.
Hai.
Hii simu si ni yako. Please don't waste my time. Hii simu si ni yako.
Mpe asome basi.
Asome.
Acha nimsomee, labda nitakusikia hiyo part ya suruali. Na usikuje na suruali, tuanze hapo. Nani alikwambia hivyo?
Hakuna time ya kuwaste. Amejua text ziko hapa. Umejua hizi text, ndio?
Na sikulisahau suruali kwa store.
Umejua hizi text, ndio?
Unataka nini wewe? Nakuuliza, hebu acha kujifanya unaangalia simu. Unataka leta. Unataka nini?
I can explain.
You can explain nini? Si umesema hizi ni text wrong. Tena unasema you can explain.
I can explain. I'm sorry. Baby, I'm sorry.
Niache, acha kunishika. Acha kunishika.
I'm sorry.
Acha kunishika.
Baby, please. It was just a mistake.
Tuheshimiane. Yaani bro. Yaani uko na audacity ya kwenda simu unaweza hata pasua.
Ah, no, no, no. Come on, baby. We can talk.
We can talk nini?
See, we can talk.
We can talk nini?
Come on. Calm down.
So hizi ndio ukinishika ndakupiga kofi.
Calm down.
Ukinishika ndakupiga kofi.
Msinipige.
Simama huko.
I know you love me.
Simama huko, simama huko.
I know you love me. Come on.
Yaani hizi ndio vitu unaenda kufanya kwa kazi.
I know you love me, baby. Please, let's talk.
Nikuulize, nini sikupei?
Calm down.
Nini sikupei? Sikupei nini?
Hakuna.
Eh? Na shida yako ni nini? Hizi nini unafanya? Mbona niaibisha lakini?
It was just a temptation.
Temptation gani? Mbona niaibisha? Hizi nini unanifanyia?
It was just a demonic temptation.
Don't touch me. Don't touch me.
Come on, baby.
Don't touch me. You know,
But we can go home and talk.
hapana, hebu nyamaza. Sija expect unaweza nifanyia vitu kama hizi. Sija expect. Penye nimetoka nawe hivi ndivyo unaona kunirepay. You can also cheat.
Mimi vile umenipatia maquotes tamu tamu bwana. Kumbe.
Yaani uko na audacity hadi ya kuomba mtu pesa. Mbona unaomba pesa nje?
Ilikuwa a mistake. You know, no one is perfect.
Mistake gani? Pesa gani? Pesa gani? Ushainiomba pesa nikakunyima?
And I can change. I can change.
Ushainiomba, don't tell me story na kuchange. Ushainiomba pesa nikakunyima?
Yeah.
Ushainiomba pesa nikakunyima?
You can.
Sijaranda bro. Unaenda kudinyana na mtu kwa store. Store. Alafu yani you even know that's your need hadi ati you are single mother. Uko single mother? Wewe ni single mother? Na hizo nini unafanya? Hizo nini unafanya? Eh? Nini nakusumbua? I sacrificed everything juu yako. Hizi nini unafanya?
I wasn't in my senses that day.
Hizi nini unafanya? Eh? Nini sikupei wewe? Nimesacrifice, nijitume juu yako. Hizi nini unafanya? Alafu vile utafunza mtoto wangu. Hizi vile kufunza mtoto wangu. Wacha kujifanya unalia, wacha kujifanya una don't touch me. Wacha kunishika. Bro.
There is forgiveness.
Huyu msichana anajifanya analia. Hakuna kesi sijafanyia huyu msichana. Wacha kuniangalia. Hakuna kesi sijafanyia huyu msichana. Hii simu mimi nimemnunulia. Alafu unaenda unafakiwa kwa store.
But mtu samehewa. Mtu husamehewa, babe.
Wacha kujifanya na hizo machozi. I will usijifanye unalia hapa kwa barabara. I will slap you.
I love you. You know that I love you.
I will slap you. This is the last warning nakupea. Tulia. Hakuna kesi sijafanyia huyu msichana bro. Hakuna kesi sijafanyia huyu msichana. Eh? Msichana tangu tupatane naye amegrow na hizo nini unafanya?
Yeah, sure.
Si ukuwe na heshima. Uone hizi tabia anafanya. I never expected hizi tabia kwa huyu. Siku expect tabia kama hizi. Tumeishi na udem saini 3 years tangu tupatane. Ana wazazi, ako na madhe tu peke yake, budake alipass. Unaona? Yeye ndo first born kwao. Nilimchukua nikaamua achana na hizi stories zingine nikae na bibi yangu. Tulienda naye home. Tulienda home ama tukwenda?
Tulienda.
Mama alisemaje?
Ananipenda.
Anakupenda. Uliona mamangu mwenyewe alikukaribisha na moyo ya furaha. Tulienda nyumbani, huyu msichana alikuwa na heshima. Hata ndio maana nilimpenda. Huyu msichana ana heshima. Unaona? Hizi vitu zinaona saa hizi zinanishtua. Zinanishtua. Unaona? Job penye anaenda kula na mtu kwa store surely. Bibi yako anakula kwa store bro. Hizo utafanya nini? Bibi yako kwa store.
But I think I'm sorry.
Don't even apologize. Store ameenda kulana na mtu hiyo. Ni mimi nilimtafutia kazi. Bro, hata wewe ukiniambia umefanyia hizi vitu msichana. Nini tena huyu msichana anataka? Huyu msichana ako na brother yake. Eh? Alimaliza form 4 akakuja hapa hivi Nairobi kuishi na mimi. Unaona? Nilijituma akuja aishi na mimi. Akakuja akaishi na mimi. Alifail. I'm sorry to say that, but ndugu yake alifail. Ikabidi nimtafutie kazi industrial area kwa hivyo mabeshte wangu hivi. Anafanya kwa Muhindi. Siku ya kukawia bro. Alafu naambiwa, napigiwa simu, huyo kijana anatafutwa. 3 days hakuja kwa nyumba. Nikashangaa mbona anatafutwa. Kuambiwa kumbe aliiba huko. Tukamtafuta mimi mwenyewe nikamleta. Akakaa na mimi kwa nyumba.
After 2 days simu yangu ikapotea. Hiyo simu unasikia, hii simu bado ni mpya. Hiyo simu unaongelea, hii simu yenye bado ni mpya. Nilinunua juu ya ndugu yake. Nimekawia sana bila kununua simu after aliiba simu yangu.
Huyu usimwaibishe hivyo.
Acha kunishika. Acha kunishika. Hiyo simu anaongelelea ati, hiyo simu anaongelelea ati ni mpya. Hii simu ni mpya juu ndugu yake alichukua simu yangu. Nilitaka nimpeleke, niripoti hizi story, but akanipembeleza. Nikaona huyo hawezi kaa hapa juu anatafutwa, hawezi kaa hapa. Ikabidi nichukue ndugu yake tumpeleke nyumbani. Lakini mbona nifanyie hivi?
I'm sorry.
Mimi hata sijui nitakwambia nini wewe. Sijui nitakwambia nini. Yaani unaenda kufakiwa kwa. You know, I will slap you.
We can talk. We can talk.
Please, achana mimi. Bro, brother yangu msichana mwenye ako ushago. Ushago huko pia alianza ujinga. Alianza ujinga kabisa. Mamake na yeye wakanipigia wakanirequest kama naweza muokolea ndugu yao huko. Mimi nilishachana story ya huyo kijana. Niliachana naye kabisa. Bro, mimi mwenyewe time tulienda nyumbani na huyu msichana. Time tulienda nyumbani na huyu msichana, waliniambia mimi ndo first born kwetu by that. Waliniambia inafaa nijenge. Muulize kama sijaanza kujenga, muulize. Home si tumeacha nyumba. Ile nyumba iko pale ni ya nani?
Tetu.
Sasa msichana kazi anafanya, mimi simuombi pesa. Nashangaa hapa hivi anaomba 10K ya nini? Unaomba 10K ya nini? Shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Huyu msichana mimi ndo nimemvumilia vile najua, mimi ndo nampenda. Na pia msichana kila kitu. Shida ni nini? Hadi unaenda kufakia, hadi anakuambia usikuje na suruali. Hizo nini unafanya? Hizo nini unafanya?
I'm sorry.
No wonder ile siku nani? Hii simu nitapasua.
Please, no. No, baby.
Hii simu nitapasua.
We can talk.
Brother yako mwenye ako huko ushago. Pikipiki ikiharibika si ni mimi ndo mnanipigianga simu. Bro, pikipiki nilimbaia ikiharibika huko hivyo nyumbani ni mimi ndio napigiwa simu. Mimi ndo tena napigiwa simu, pikipiki imeharibika. Juzi alishikwa juu ya hizi vitu. Juu ya hizi vitu zenye dadake amefanya, alipatwa na mama akashikwa. Hizi ni unafanya?
I feel like my world is crashing. Please forgive me.
World gani unaongelelea? World gani unaongelelea?
You're my world. You're my world.
Which world? Ndio uende ubende mtu kwa, uende upee mtu ka kwiki huko hivyo kwa, upee mtu ka kwiki huko hivyo kwa super.
Come on. Come on, baby. That was just a demonic temptation.
Demonic gani? Huyu msichana. Babe, nini sikufanyii? Nini sikufanyii babe? Nini sikufanyii? Is this the way you can behave? Nini sikufanyii? Nini sikupei?
Nanifanyia kila kitu.
Anaenda kufakiwa kila asubuhi.
Si kila asubuhi.
Msichana kila asubuhi. Nini?
Si kila asubuhi. Just a one day mistake.
Usiongee, nitakupiga kofi. Nitakupiga kofi. Tafadhali, let me be vile niko. Umesikia? Usinilazimishe. Tusi create attention hapa. And I will beat you if you continue like that. Have I ever beat you? Shai kupiga? Usinijaribu. Usinijaribu. Huyu msichana kama ni kudinywa ndo inamsumbua. Ni kudinywa ndo huyu msichana anajua kudinya. Na mlianzaje mkafika hadi mnaenda kwa store? What are you doing? Nilikupeleka udinywe. Ndugu yako ni mwizi. Namshughulikia. Eh? We pia kumbe. Hey.
Natuaibisha hivyo kwa nini?
Hapana, hapana. Hapana shwari. Hakuna kenye sikufanyii. Hakuna kenye sikufanyii. Pesa zako sijui unapeleka wapi?
But na buying groceries. Na at least nywele na makucha babe.
Groceries za nini? Unabuy groceries za nini?
Si za kupika.
Huyu msichana unaona hii nywele? Unaona hii nywele hii? Acha kushika.
Oh, come on.
Unaona hii nywele hii? Hii nywele ni mimi ndo nimemlipia pesa aende saa hii blow dry hii nywele. Inafaa yote mlikuwa tunaenda hivi, nilikuwa mimi niende kazi, nimwache aingie salon. Leo aingie kazi. Kumbe uko chini ya maji huku hivi unapeana. Nini unataka?
Nakutaka wewe.
Nini unataka? Eh? Bro. Acha nikupe last warning. Umeona Nicholas mwenye amejua kufuck? Eh? Kana huyo Nicholas, nyumba yangu nikikupata tutakuwa kwa news. Nyumba yangu nikikupata tutakuwa kwa news. Na usijaribu, usijaribu.
The same. Babe. But babe.
Baby girl, hata surely mbona uko heartless hivi? First Corinthians umeniambia vizuri. Ole wao. Oh, kuna watu